Bana Simba Ulaya, leo ulikuwa ni mchezo wenu wa FA wa robo fainali ambao mpaka sasa hivi bado dakika kama mbili hivi mpira umalizike na mshafanikiwa kushinda goli 3-0. Labda unazungumziaje mchezo huu? Maanake inaonekana ni mechi nyepesi tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria Simba Ulaya.
Kama kawaida yetu nafikiri mwenyewe si unaona jinsi uchezaji wetu wa Simba tunavyocheza. Tuko vizuri dara zote, na leo kama tulikuwa tunafanya mazoezi fulani tu, lakini Dodoma wao walikuja wakiwa wanajua eti kwamba sisi watapata matokeo, lakini kwa Simba hii ambayo imewapiga katika uwanja huu hapa hapa Lupaso hapa kwa Mkapa, timu ambazo zinazojielewa na ambazo ziko makini kwa idara zote, hawa Dodoma ni kitu cha kawaida tu kwa Simba Sports. Na hawa sana sana leo walikuwa wanakufa mengi, isipokuwa washukuru Mungu tu. Spika yule Ndugai kidogo ana usimba Simba, na ile Dodoma sisi bado tuna aibu nayo. Kwa hiyo ndo kama unavyoona namna hiyo, wanabahati sana wale.
Kwa hiyo ndugu ndugu umetumika.
Undugu ndugu kwa jua jua, yani Dodoma kidogo, si unajua Dodoma ndio jiji letu tunalotegemea, kwa hiyo huwezi ukalizalilisha kwa vile na ni timu kutoka Dodoma, kwa hiyo kiheshima heshima kidogo cha ule Ndugai, vinginevyo wale walikuwa wanakufa nyingi yani kakaangu.
Ndio. Katika michezo sasa hivi Simba ameonekana kuna staili fulani anacheza pasi moja mbili nyuma au vinapigwa kude ile ile. Kwamba inaweza ikapigwa moja mbili na kuzubaisha, vinapigwa pasi ya mwisho labda na mkuta mtu anaingia nayo kama Bernard Morrison ambayo ilisababisha penalti. Unazungumziaje hivi?
Hiyo inategemea kwa sababu sisi kila mechi huwa tuna staili yetu ya uchezaji. Kwa Dodoma sisi hatukutaka kuwachezea ile kwa kasi sana kama tulivyocheza na Kaizer Chief. Nafikiri mwenyewe uliona ile mechi na Kaizer Chief, pasi zilikuwa kama milioni 7. Kwa hiyo uwezo ukacheza na timu kama ile.
Kuhesabu mpaka kichwa kinauma.
Na ile sababu niona kizunguzungu nimetoka Mkala Panado kishenzi kakaangu hatari. Kwa hiyo hawa Dodoma ni timu tu ya kawaida kwetu sisi, na naambia tu wana Simba zangu wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Tujipange sawa sawa. Tutakaweza kwenda Songea waende Songea, mechi yetu na jamaa zetu wale jirani zetu wa Azam, tutaenda kupata matokeo kama kawaida. Na Simba sio na wasiwasi wa aina yoyote, yani ni kombe letu na tutalibeba kiulaini. Yani sana sana nachoambia tu wana Simba zangu wale ambao wenye uwezo wa kutoka kutangulia kwenda Songea kwa mechi yetu ya Azam, wale rafiki zangu wote wa Kurasini veterani wale wakina Liama, wakina Evans, wakina John, wote waende mapema tu, kwa sababu Azam kule piga huwa lazima apigike, kwa sababu Songea sisi vile vile nafikiri si unajua Songea kwetu na kule Simba ndo wamejaa kupita maelezo kakangu. Na finali tunaenda kucheza kwa mjomba Ndengenye kule, msio na wasiwasi wa aina yoyote kakangu. Tuko sasa tumejipanga.
Goma hiyo.
Kigoma kama kawaida. Ndengenye lazima tupokee vizuri, anatujua sisi.
Ndio, na katika mchezo wa leo Meddie Kagere kulikuwa na sakata lake hapa siku mbili hizi tatu, kwa maana ya mtu ambaye anadhaniwa kuwa wakala wake, lakini leo ameweza kuingia na dakika chache tu ameweza kuscore. Labda unamzungumziaje wewe Meddie Kagere?
Kagere mimi nilimpaga jina yule silaha moja ya Kirusi inaitwa AK47, silaha moja hatari sana. Yule Kagere ni mchezaji mzuri, sema kwa vile inatokea tu, kwa mfano kama uje mwalimu wetu anaamua leo amchezeshe nani ne, tuna timu moja kubwa sana sasa hivi tofauti na ile miaka ya zamani. Sisi kila anaingia mtamu anatoka mtamu, yani tuko vizuri kupita maelezo kaka. Tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Si unamuona kama Tadeo yule ambaye siku ile watu walisema ameumia, unaona alipokuja kuingia la Sonyoni, shughuli alikuwa amekuja kuifanya, shughuli moja ni hatari na kila mtu nafikiri sasa ameiona. Na ukiangalia huyu Tadeo Lwanga, mimi napenda kumuita mkata umeme, nafanisha na jamaa moja huko TANESCO pale. TANESCO Mivinjeni anaitwa Aren Paz. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, wanasema tuko sawa sawa, Simba sio kuku na Simba nyati, siku zote nawaambiaga watu mambo ndo kama hivi. Mambo bulbul, tunatoka leo safi, tunaenjoy kaka.
Basi shukrani.